Serikali ya Marekani itaondoa rasmi ufadhili wake kwenye shirika la afya duniani WHO, taifa la Kenya litaathirika pakubwa katika vita dhidi ya magonjwa sugu kama vile virusi vya HIV, malaria na kifua kikuu. Akizungumza mjini Machakos katika warsha ya kuadhimisha jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya magonjwa sugu miongoni mwa wafanyikazi wa serikali, katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Amos Gathecha ameeleza kwamba ufadhili huo umekuwa muhimu nchini ikizingatiwa kuwa zaidi ya asilimia 3.7 ya wafanyikazi wa umma kulingana na takwimu za mwaka 2024 wameathirika na virusi vya HIV na magonjwa mengine sugu.
Trump ametangaza ya kwamba atatoa Amerika kutoka kwa WHO. Ni kitu ametangaza juzi, hatujajua hiyo italete implications gani kwa vile tumekuwa tukihusiana na hawa. Kwa hivyo ni kitu ambaye tunafikiria sasa. Ni kitu ambaye tunangoja tuone, kwa sababu alisign tu executive order na bado hajatoa mikakati ya vile hiyo itafanyika. Kama vile mmeona ulimwengu wote inamwambia hapana, usitoke. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambaye iko kwa wakati huu na hatujui vile itakuwa hatimaye. Lakini kusema kweli Amerika ndio imekuwa ikitusaidia sana kwa hiyo Global Fund, na tunatarajia ya kwamba hawatatoka na wataendelea kusaidia.